Tamthilia ni Shilingi, ambayo tamthilia ile inacheza kama double character, yani kijijini na mjini, ambaye Michael na David. Na hiyo tamthilia ilikuwa inarushwa Azam TV na sasa hivi inaendelea kurushwa. Marudio ni saa 5 za usiku na marudio ni saa 11 jioni. Yeah.
Ni ugumu gani ambao uliupata? Maana ulicheza kama mapacha, lakini kiuhalisia hauna pacha kama huo, lakini kwenye tamthilia ulicheza kama vile labda maybe kuna baadhi ya watu wakasema kwamba kweli nyie mpo wawili, kuna wengine waliosema vile, lakini hebu tusanue, ni kweli wewe kwenye tamthilia hiyo ya Shilingi ulivyocheza kama pacha, ni kitu gani pia ambacho kingine ambacho kiliongezeka kupitia hiyo tamthilia?
Kwanza mpaka leo watu wanajua mimi niko pacha, lakini haiko hivyo mpaka mtu nimwambie. Lakini utabu ambao niliopata kwenye tamthilia ya Shilingi, kwanza sikuwa na wazoea watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, alafu ilikuwa ndo tamthilia yangu ya kwanza kabisa kuifanya. Unajua mkiwa kwenye crew sio kila mtu basi utakuwa unamfahamu. Kwa ugumu uliopata, kwanza chemistry niliyokuwa nayo kwa watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, lakini ugumu mwingine kwenye kujitofautisha kati ya David au Michael ulinipa ugumu kwa kiasi chake, kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza pia kucheza double character. Lakini baada ya kukaa na director, akanielewesha, akaniambia unatakiwa hivi hivi na hivi, basi sawa, nikaamua mimi mwenyewe sasa na director akani direct, nikawa vile anavyotaka yeye yani.
Pia ni manufaa gani ambayo uliyapata direct kabisa ya kupitia hiyo tamthilia, asset ambazo labda ulizipata, hela ambazo ulizipata labda ukawekeza somewhere?
Nisiongee uongo, mimi ni mtoto wa Kiislamu, sikupata mafanikio yoyote kwenye asset zaidi tu ya kupata umaarufu, watu kunifahamu na vitu vingine, lakini kwenye asset mimi sio mtu wa hivyo ya kuongopa. Mimi nasema ukweli tu, sina ambacho nilichomiliki kupitia tamthilia ya Shilingi zaidi ya umaarufu. Yeah.
Kwenye tamthilia ya Kombolela, kati ya tamthilia ambazo zinaangaliwa sana, maisha ya Uswahilini, na kwenye Shilingi pia uliishi maisha ya Uswahilini, I mean kijijini na mjini, na huku pia director kitu hicho ambacho alikiona kwenye Shilingi pia akakiweka kwenye tamthilia ya Kombolela.
Sidhani, lakini mi nahisi niliitwa kutokana kwamba bosi wangu Abduli, nishafanya naye kazi ambayo inaruka DSTV na Showmax inaitwa Jivu.
GVS.
Kwa hiyo baada ya kuni connect kule kwenye Jivu, akanambia Hemedi au Medi Lantos na kuona sehemu kwenye Kombolela kuna sehemu utafiti kama Omari. Kwa hiyo nikamwambia sawa, wewe ndio unajua kila kitu na wewe ndio mwandishi, haina shida kwenye hilo. Kwa hiyo ameniita director Machupa, amenidirect anavyotaka yeye, na nikavaa ule uhusika ambao unatakiwa kwenye Kombolela kama Baba Sumaiya. Yeah.
Na pia kwenye tamthilia ya Kombolela, wewe kama mwanaume ambaye ulikuwa kwenye mahusiano tuseme ya ndoa na Mashavu, kati ya wanawake ambao pia ni wasumbufu sana, Mashavu ni msumbufu, na pia umezaa naye kwenye tamthilia ya Kombolela.
Ndio.
Kwako wewe kwenye maisha ya kawaida, situation kama ile labda ishawahi kukukuta?
Yeah, ndio. Mtoto wangu wa kwanza mama yake alikuwa sio bora kwenye malezi. Kwa hiyo baada ya kupata ile script na nilivyoisoma nikamwona kwamba haya maisha haya nishaye kuyapitia ukiachana na mambo ya filamu. Kwa hiyo kwa mama mtoto wangu wa kwanza ana maisha kama ya Mashavu, sio mlezi kwenye mtoto yani.
Sasa hivi unatamani kuwa na mwanamke wa aina gani? Kama mwanamke ambaye upo naye sasa hivi, kati ya vitu ambavyo ulikuwa unatamani awe navyo, yeye anavyo kwa sasa hivi,
Anavyo. Anavyo.
kitu gani ambacho labda unajivunia kwa mke wako?
Uvumilivu.
Okay.
Ana uvumilivu. Unajua maisha kama mwanamke hana uvumilivu hakuna mahusiano. Yeah.
Wewe ni superstar, yeye sio superstar. Pengine unavyoenda labda location, labda sometimes anakusumbua. Why, mbona location unakaa labda mwezi au uje nyumbani, labda situation kama zile labda zina.
Kwanza nataka nikwambie kitu, moyo huwaga hauna maigizo. Sijui nikisema hivyo utakuwa umenielewa. Yaani moyo huwaga hauna maigizo. Kila mtu anaumia. Uwe kwenye mahusiano ya filamu, usiwe kwenye mahusiano ya filamu. Ukifanya kitu chochote kile, utasema tu hii ni kazi, lakini moyo huwaga unapata maumivu. Hauwezi kusema kutokana na kwamba mtu kashakuelewa nini wewe unachokifanya, lakini hakuna binadamu ambaye haumii kwenye moyo. Kwa hiyo hizo changamoto tunakutana nazo na tunaishi nazo. Yeah.
Mimi kuna kitu ambacho nimekinoti kwenye tamthilia ambazo umecheza. Jivu ni kati ya tamthilia ambayo mlicheza, na si Mbeya ile, si wapi, ni Mbeya.
Tumecheza Mbweni.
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 Lakini ukiangalia location kama ya mkoa kama
Okay. Shilingi. Shilingi ilikuwa Kisarawe ya Masaki.
Kisarawe.
Sio hapa Dar es Salaam, ni Kisarawe, Masaki.
Okay. Mtu akikuangalia hivi kama mwana kama soft sana hivi. Labda uga director akikuangalia hivi kusema kwa nini mwamba yani asicheze tu labda maisha ile ya kishua moja kwa moja, lakini anacheza zile scene maisha ya kawaida kabisa.
Unajua mimi ni mwigizaji, nabadilika kwa position yoyote ambayo wewe unaitaka mi niwe. Lakini pia kingine, usimjaji mtu muonekano. Sawa, naweza nikawa na muonekano wa kishua, lakini mimi nafanya drama zote, uswahilini, ushuani, sehemu yoyote vile, uhuni, ujambazi. Ikitokea opposition mimi nitafanya, lakini kama haijatokea siwezi kufanya, nitabaki kwenye position ambayo mimi napewa kwa sasa. Yeah.
Okay. Asante sana.
Shukran sana.
Umewahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Nishawahi. Ni mwanamke mmoja hivi nitawakumbusha, anaitwa Maina Tadei, alikuwa yuko kwenye BSS. Mimi ndo nilikuwa mwanaume wake wa kwanza na mimi ndo nimemshawishi kuingia kwenye BSS. Kilichotokea Mwinyi, kuna mwamba anaitwa Mwinyi anaimba taarabu. Unajua maisha kipindi kile mimi nilikuwa niko chini sana, sio leo wala jana, ni miaka kama 8 au 9 inafika hivi tangu yeye ameshiriki. Baada tu kutoka kwenye BSS, mwamba akamchukua akamoa kabisa. Kwa hiyo ni siku ya kwanza ambayo ilioniliza zaidi kuiona message ya mwanaume mwingine kwenye simu yake, alafu kipindi hiko ndo BSS iko ya moto. Nilitoka kama mida saa 8 za usiku hivi. Nikapanda gari nikaanza kulia konda na ndai nauli, nikamwambia brother, hivi mimi ninavolia sio kama napenda. Kwa hiyo watu wote kwenye gari wakawa wananionea huruma. Nikamwambia haya mapenzi, na kipindi kile Maina anajulikana. Nikamtaja tu moja kwa moja, nikamwambia bana, mtu fulani mimi ndo ameniumiza. Kwa hiyo maisha yameendelea, leo ana maisha yake na mimi nina maisha yangu.
Labda kupitia hiyo situation uli struggle kwa aina gani? Tuseme labda ulitamani na wewe kuwa maarufu na kweli umaarufu umekuja the way sasa hivi unamuonyesha kwamba sasa ni maarufu, na pia kwa kitu ambacho ulinani tuseme uliniumiza, lakini sasa nishakuwa maarufu. Yani situation ambayo yani sasa hivi unaonekana ni mtu ambaye yani msanii mkubwa. Kwa yeye labda image kwa image ya sasa hivi yeye anaiona vipi?
Siwezi jua kitu ambacho kipo moyoni mwake. Anaweza akatafsiri tofauti akawa na maumivu au asiwe nayo kabisa, kwa sababu unaweza mwanamke akakufanyia mabaya, lakini still bado yale mabaya yake akaona yeye yuko sawa tu, japokuwa kama yeye ana makosa. Kwa hiyo kwenye moyo wake sijui anaumia, haumii, ananiona ama hanioni. Lakini mi naamini bado mpaka leo ananihitaji, kwa sababu mimi kwake nilikuwa bora, na mimi hicho hata kwake nasema, na kama akisikia hawezi kupinga sehemu yoyote ile.
Asante sana bwana.
Shukrani sana brother, asante.
Asante.